Hip hop. Kipaji chake kilianza kudhihirika mapema mwaka 2007 baada ya kushiriki mashindano ya mitindo huru inaitwa freestyle. Hii ilimpelekea kupata radio interview ya kwanza akiwa hana nyimbo kabisa. Mwaka 2014 alitoa kanda mseto ya kwanza yenye nyimbo 18 aliyoipa jina la Zilas. Baadhi ya nyimbo zilizokuwa ndani ya kanda mseto hiyo ni pamoja na Papichupa, Otisi, Radio Not, Tumi na nyingine. Pia marehemu alivuma sana na kibao kama Salasala, Nataka, Kingzilla na Hakuwepo Penzi. Katika muziki, mwaka 2013 alitajwa kushiriki kwenye tuzo za Kili Music katika vipengele vitatu tofauti: nyimbo bora ya hip hop King Zilla, wimbo bora wa kushirikiana King Zilla, na msanii bora wa kiume wa hip hop. Mwaka 2012 marehemu alitajwa katika wimbo bora wa hip hop Salasala. Marehemu ameshiriki katika matamasha mbalimbali na akichangia jukwaa moja na wasanii wakubwa wa kitaifa na kimataifa kama Rick Ross. Kuugua kwake, marehemu aliugua kwa muda mfupi. Siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa pili alitibiwa malaria, ambapo baadaye alianza kulalamika tumbo. Vipimo vilionyesha marehemu alisumbuliwa na presha na sukari vilivyopelekea kifo chake tarehe 13 mwezi wa pili katika hospitali ya Lugalo. Marehemu mbali ya kuacha mama yake mzazi na ndugu zake, ameacha pia mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 3 anaitwa Shoni. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Baada ya kusema hayo, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Baba Padre kwa misa takatifu tulivu iliyoshenezwa na upigaji mahiri wa kinanda na kwaya nzuri. Nashukuru sana. Pia nawashukuru nyote kwa kushiriki nasi na utulivu mlioonyesha hadi sasa. Pia tumewakilishwa na waheshimiwa mbalimbali hapa wa serikali, wakilishwa na katibu mkuu wa BASATA Mr. Uingereza. Nashukuru sana. Kwa vile mnajua Golden alikuwa ni mwanamuziki, katika uratibu wa shughuli yetu tulikuwa karibu sana na wasanii ambao walikuwa wanawakilishwa kwa karibu sana katika familia na Webiro Wakazi Wasira pamoja na Brighton ambao wameandaa shughuli ya kuuaga mwili wa marehemu katika viwanja vya Salasala. Kwa hiyo baada ya hapa tunawakaribisha tukashiriki.